Kuna tuhuma ambazo zingine zilikuja baadhi ya wanawake wakisema aliwatumia kwa maslahi yake binafsi kwa kuwaahidi kwamba angeweza kuwapatia nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama na kwenye serikali angewasaidia wakapata kama ni uteuzi au nafasi nyingine. Kwa maana hiyo, hizo kama tuhuma za namna hiyo, wamekuja mabinti, wamekuja wakina mama, wamekuja na watu wengine tofauti tofauti wakilalamika, hizo kwa kweli angeweza kuomba msamaha, lakini kwa maana ya utumishi wake na kwa namna ambavyo alizungumza kwamba amefanya kitu ambacho kinaweza kikahatarisha usalama wa nchi, ama amefanya kitu ambacho ndo hicho kama ambavyo wanasema kinaweza kikaenda kubatilisha mifumo mizima ya uchaguzi. Nafikiri hilo si swala ambalo linatakiwa kujadiliwa sana. Msamaha huwe ni katika yale ambayo ni yeye mwenyewe amewakosea wale watu kama binadamu yeye mwenyewe kama nilivyozungumza kwamba hizo tuhuma za au mabinti, lakini na mambo mengine mengi ambayo sasa tukipata muda mwingine tutayazungumza zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tumekutana tu mara moja hapa na tulikuwa kila mtu ana shughuli zake, mimi niombe tu kwamba kwa leo tuishie hapa, lakini kama kutakuwa na jambo lingine ambalo linahusiana na hayo tukipata nafasi na wasaa ukiruhusu, basi tutapata wasaa wa kuendelea kuzungumza na kufafanua na kuona ni namna gani mambo yanaenda.